Msikitini na panga. Akiingia na panga, ile panga iko sharp, inameremeta hivi. Akamsalimia imamu, asalamu alaikum, kama ingia sasa salimia kama alaikum salam. Akamwambia samahani ustadhi, nikamwambia naam. Haya, naomba muumini tena sana, naomba muumini mmoja kati yenu. Sina na mkono na panga, naomba muumini mmoja kati yenu hapa. Naomba Muislamu mmoja. Kila mmoja anaangaliana, yaani kama wote si Waislamu. Kila mmoja anaangaliana. Mpaka shehe mwenyewe anaangalia kama yeye si Muislamu pia. Naomba muumini mmoja kati yenu hapa. Kila mmoja kimya. Kila mmoja anaangaliana. Sheikh, naomba muumini mmoja. Sheikh Habibi sasa kwa aibu achague mtu mmoja. Bwana Abdallah, si uende. Yule Abdallah alipomwangalia imamu, imamu nuksi kweli, imamu roho mbaya katika watu wote, yani mimi tu. Hizi laini za mbele pia zinaponza saa zingine. Laini za mbele hizi tunaparamia saa zingine. Imamu alikaa kwa mtu wa mbele tu hapa, dada wewe nenda bwana. Kai tukae sasa hivi mbele ya jamaa mmoja, shekhe nenda bwana. Lakini sema hivi ili uame kesho na laini ya nyuma, swali mbele. Ndio kuna baadhi wanasema leo shekhe alisema laini ya mbele hizi zinaponza. Subiri swali huko. Sasa mtu akatoboa pia hiyo sehemu akaswali nje kabisa. Simaanishi hivi. Sasa Abdallah yuaenda, lakini roho inamuuma, hiyo mama nuksi kweli, ana amenyana katika watu wote hao. Sawa tu, acha niende bwana. Jamaa namuuliza ni Muislamu? Nilikuwa lakini ndo nilikuwa lakini twende tu. Kabla kumchukua na wewe ni Muislamu, jamaa anasema nilikuwa lakini bado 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 tu bado bado. Yaani anajibu straight. Jamaa achukuliwa, anaenda yule bwana bwana. Akifika nje yule bwana kama nusu saa imeisha anarudi tena. Lakini panga lina damu. Panga ya nini? Ina damu. Hapa Imam, salamu alaykum. Sasa imam alipojibu wa alaykum salam. Akamwambia vipi shekh? Naomba Muislamu mwingine. Subhanallah. Panga sasa ina damu, anasema naomba Muislamu mwingine. Yule shekhe sasa akafikiria, da, huu kwanza ishamtoa kafara tayari. Sasa sitafanyaje wa pili nimtoe? Naomba Muislamu mwingine. Shekhe alijibu vipi? Subhanallah. Shekhe amjibu kwamba pole sana, tulibakia hapa sio Waislamu. Tulibakia sio Waislamu. Tujaribu jaribu kuwa Waislamu, sio Waislamu. Jamaa asogea sasa, ambia baki huko, nikwambia sisi sio Waislamu. Wakaanza ile baba bwana, sio Waislamu. Mbele ya kifo Sheikh. Hii ni kifo. Sheikh ambaye anaamua kukanusha dini yake kwa sababu na panga ina damu. Sasa yule bwana anaamua sasa kufafanua sasa vizuri. Bwana Sheikh, nimekuja hapa nina sherehe nyumbani na harusi nyumbani. Ng'ombe ni wengi. Yule bwana ameshinda kuchinja ng'ombe peke yake.